Ilikuwa hivi. Mimi na Ephraim tulikutana mwaka 2017, 16 mwishoni, tukiwa shule.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yeye alikuwa anasoma Kigonsera Boys, mimi nilikuwa nasoma Songea Girls. Tulikutana, ilikuwa ni joint mass. Kikundi chao cha dini kilikuwa kimekuja shuleni kwetu. Kwa nikamwona pale anaimba, anafurahi na anamtukuza Mungu, basi na yeye akaniona pale. Then tukawa kila mtu akashika njia yake, akawa amerudi shuleni kwao na mimi nimebaki shuleni kwangu.
Mkapoteana hapo.
Tukapoteana kwa staili hiyo hapo.
Na kipindi hicho hamna hata namba za simu, kipindi hicho simu hamna shule.
Shuleni hatuna simu, barua ikiandikwa ikifika headmistress anafungua na isoma.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba kulikuwa kuna joint mass shuleni ambapo ulikuwa Songea Songea Girls, yeye yupo Kigonsera Boys.
Ndio. Songea Girls, Kigonsera Boys. Ndio.
Na za kunyapia nyapia za chini chini, naambia huyu bwana ni kwaya master alikuwa enzi hizo.
Ndio.
Kwa yule bwana kwaya master na wewe binti yetu kwaya master huko. Sasa
Ndio.
On the mic, MC Kato Kisha.
zile kwaya umepiga ukaona mbona huyu kijana, mbona huyu binti ananibariki? Lakini pale kusudi la Mungu bado lilikuwa halijaisha. Endelea kusikiliza huu ushuhuda. Wakapoteana kwa muda kadhaa, miaka mingi.
Yeah, tukapoteana.
Ehe, bila mawasiliano, bila namba za simu.
Ndio. Ilikuwa 2016. Tukapoteana bila mawasiliano, bila kitu chochote, tukaja kukutana mujibu wa sheria Makutupora mwaka 2017. Saba. Mi naingia tu kambini, getini pale, namuona yule pale. Basi tukawa tumekutana kwa mara ya pili kabisa.
Moyo ukalipuka pa. Unaona ushuhuda wa Mungu unazidi kuendelea. Baada ya kupoteana pale, ukimaliza form 6 ilikuwa kuna utaratibu, sijui kama siku hizi bado upo. Bado upo eh? Kwa mujibu wa sheria unapangiwa kambi ya JKT kwenda kufanya mafunzo. Huyu akiwa ametokea shule nyingine, wametokea shule nyingine, wameshamaliza shule, wanaingia tu kambini ile pap. Bwana Faraja hapa akitazama anamuona, ah, huyu si Ephraim huyu. Wanaonana tena kwa mara ya pili kambini. Hiyo Mungu bado anazungumza na vijana wetu hawa. Ehe. Umeingia getini pale, Ephraim yule pale.
Basi tukaonana pale, tukasalimiana kwa sababu tulikuwa tushai kuonana before.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mtu unayemjua ukimuona kwa mara nyingine yeah, inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
Tukasalimiana. Basi urafiki wetu ukaanza wa kawaida, ukuwa wa mahusiano, urafiki tu wa kawaida. Tukaendelea kuwa marafiki, Mungu akatusaidia tukamaliza mafunzo ya mujibu wa sheria. Lakini Mungu mwema, kulikuwepo kuna usaili wa watu waliosoma masomo ya science. Na sisi tulikuwa tumesoma masomo ya science. Kwa hiyo tukafanya usaili wa jeshi. Tukaondoka. Akaenda chuo, alikuwa ameenda kusoma masomo yake ya udaktari, na mimi nikaenda chuo, nilikuwa nasoma ualimu. Tukawa tunawasiliana tu ile kawaida. Tukawa tunaulizana, umepata nafasi ya jeshi, umepata nafasi? Ah, kila mtu akamjibu mwenzie. Basi mimi nikapata, nikaenda. Na yeye baadaye akapata, lakini mimi sikusema kama nimeenda.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa alivyokuja akanikuta mlangoni, mimi ndo napokea watu.
Mungu wangu.
Kwa tukawa tumekutanishwa kwa mara ya tatu tena.
Kwa mara ya tatu tena Mungu anawakutanisha. Jamani, hebu tuwapige makofi, tumpigie Mungu wetu makofi mengi sana. Yaani Mungu akishakuandalia destiny yako lazima utaifikia. Pamoja kwamba wanapoteana, lakini Mungu anawarudisha tena. Wanapoteana anawarudisha, wanapoteana anawarudisha. Hatimaye leo hii amewarudisha na wamesimama hapa mbele tena. Tuwapige makofi, tumpigie Mungu wetu makofi mengine mengi. Aha, kwa baada ya pale ndio ikabidi mjiulize. Kasema, ah, Mungu huenda anazungumza na sisi.
Kwa kweli tulishupaza shingo zetu watu kujiuliza. Nakumbuka siku hiyo tena nampokea, alikuwa ameletwa na baba pale, mzee Mwiga. Nikampokea mimi mwenyewe nikamwandikisha jina, basi maisha yakaendelea. Tukawa marafiki, marafiki. Baadaye kutokana na nature ya kitu ambacho tulikuwa tumekiendea, tukatengana tena.
On the mic, MC Kato Kisha.
Akawa ameenda kufanya mafunzo yake ya kurusha ndege, na mimi nikawa nimeenda sehemu nyingine.
Tukapoteana kama kwa muda wa mwaka, miaka, mwaka na nusu hivi. Basi lakini tulikuwa tunawasiliana hivyo hivyo siku moja moja. Lakini kila mtu huko alipokuwa alikuwa anajua anampenda mwenzake.
Wow.
Basi wakati wa Mungu ulipofika, tukawa pamoja mpaka leo hii mnatuona hapa.
Amen. So mpige Mungu wetu makofi jamani, makofi mengi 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 mengi. Kwa hiyo inawezekana nawe dada, kuna mtu unawezekana unapiga goti unamwomba Mungu, Mungu nijalie kijana. Lakini huenda kuna kijana analetwa, kila akiletwa unaona ah, huyu siye bwana. Unasubiria tena, analetwa mwingine, anakuja tena yule yule. Mungu anasema nipe mwingine, anakuja yule yule. Mungu nipe, anakuja yule yule. Hebu piga goti mwambie Mungu, hiki ni nini unajaribu kuzungumza nami? Inawezekana kuna lugha Mungu anazungumza nawe. Amen.
MC Kato Kisha baby.